TANESCO pamwanya. Doto Biteko pamwanya. Samia Suluhu Hassan pamwanya.
Wakazi wa kijiji cha Wipanga wamewiwa kuishukuru serikali yao baada ya kukosa umeme kwa muda mrefu, na sasa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile anazindua zoezi la kuwasha umeme kijijini hapo.
Kufungua umeme katika kijiji cha Wipanga. Tumepata tabu sana miaka ijao, tunasaga kwa jiwe.
Miaka iliyopita.
Tunasaga kwa jiwe, tumekulia ugali wa jiwe. Kwa hii leo Mungu ametupa wewe, umekuja na Samia hapa. Tumeona vitu kama hivi, wengine hawajaviona hivi, ni watu wa leo. Tumepata tabu sana kwa kusaga kwa punda kwenda mjini kule, nani wanaita kwa nani, hospitali kuu kwa chini kule tunaitwa kwa, alikuwa muhindi mmoja anafanya biashara, alikuwa anaitwa Kani, na mashine moja ikawa Malangali pale, tunasaga kwa kichwa. Leo Mungu amekuleta na umetuletea vitu hivi, tunakuona wewe, hatujamuona Samia hapa. Wewe ndiye umeleta umeme. Nashukuru sana, Mungu akubariki. Ulikotoka kuna wazeze, wewe ni mtu na nywele zako. Tunasikitika hapa kusaga mashine sado moja tunalipa 500. 500 kasado kaunga. Naongopa jamani. Tunasaga 500 kwa sado moja. Kwa sado kwa mashine hizi za mafuta hizi.
Pata changamoto mashine tulikuwa tunaenda kusaga mjini na mjini kuna umbali. Tulikuwa tunapata changamoto kuchaji simu, tulikuwa tunahangaika. Tulikuwa tunapata changamoto za kwenda kuchomelea vyuma hadi uende mjini. Mjini kuna umbali kidogo.
Na wengi tulisema hayawi na leo yamekuwa. Kwa niaba ya wana CCM, kwa niaba ya wana Wipanga, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, hatuna neno zaidi ya asante. Uchumi wa wana Wipanga utafunguka. Siku ile nilikwambia watu hawa wanasaga kule mjini kwa kutumia wanyamakazi, lakini pia tukamfurahia yule mwanapunda kwa sababu hata Yesu wakati anaingia Yerusalemu alipanda mwanapunda.
Kwa upande wake, msimamizi wa miradi ya REA katika mkoa wa Rukwa amesema kipaumbele ni kupeleka umeme katika huduma muhimu za kijamii, huku mkandarasi akielezea takwimu za wateja watakaopata umeme kupitia REA na watakaosalia wataunganishiwa na TANESCO.
Ambao una urefu wa kilomita 7.22, na katika miundombinu ya umeme hapa katika kijiji chetu, katika scope aliyokuwa nayo mkandarasi ni kilomita 3 ambazo zote zimeshajengwa, na katika scope yetu pia wananchi wanaostahili kupata kwa mujibu wa mkataba ni wananchi 64, lakini tayari tuna maombi 42 na maombi 18 yameshafanyiwa kazi, wananchi wameshaanza kulipia na wengine waliobaki wanaendelea kufanya kazi. Wale waliobaki kufikia hizo wananchi 64 tunaendelea kuwahudumia. Baada ya uzinduzi huu, mkandarasi tunaye ataendelea kufanya kazi ya kuwaunganishia wateja umeme wale wote watakaokuwa wameomba. Katika kijiji chetu pia wamesema mashine wanaenda kusaga mbali. Katika kijiji hiki kwa mujibu wa mkataba pia tunazo mashine 4 ambazo zinategemea kuwahudumia wananchi wa Wipanga. Hivyo basi nilipokuwa najaribu kufuatilia, baadhi wanaendelea kufunga zile mashine na baadhi wameshaomba. Tuwape tu ahadi kwamba watapata huduma na wananchi hawataenda tena Kangwale na maeneo mengine.
Wanawipanga idadi iliyotajwa ya 40 na kitu sio kwamba watu ndio walioitikia katika kuweka huduma ya umeme, yaani hao ni wale waliofanya wiring, lakini wenye mwitikio ni zaidi hata wale wateja ambao kwenye scope wateja 60. Ndio maana tunachokifanya kwa sasa kuhakikisha kwamba Wipanga tunamaliza scope haraka, tuwakabidhi TANESCO ili wao waendelee kuwahudumia wateja, kwa sababu wanaohitaji kufungia umeme sio wateja 60 tu ambao wako kwenye scope, ni zaidi ya wateja. Kwa hiyo tunachokifanya sisi katika Wanaipanga kuhakikisha kwamba tumefikisha huduma haraka, tumekabidhi mradi kwa TANESCO ili TANESCO waendelee kuwahudumia wateja ili wengi pia waendelee kufurahia huduma ya umeme kama ambavyo wengine wanaifurahia.
Akizungumza Wakazi wa kijiji cha Wipanga, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Nyakia Ali Chirukile ametoa rai kwa wakala wa umeme vijijini REA kumalizia zoezi la kuwasha umeme vijijini ili waanze zoezi la kuunganisha umeme katika vitongoji.
Sisi leo tunazindua kwenye kijiji, na hapa kuna kitongoji kimoja ng'ambo hapo hakina umeme, hakijafikiwa. Hakikisheni kinafikiwa, ili siku Dr. Biteko atakapofanya ziara katika mkoa wa Rukwa, yeye ndio waziri mwenye dhamana ya nishati, lakini wakati huo akishika nafasi ya naibu waziri mkuu, akifanya ziara hapa aje kuwasha vitongoji, kwamba leo anawasha kwenye kitongoji akiwasilisha vitongoji vyote vya mkoa wa Rukwa, asije huku anahangaika tena na vijiji. Sawa brother, kwa hiyo jitahidini sana.
Nishati ya umeme ni moja ya nguzo muhimu katika kuchachusha maendeleo kwa jamii, hivyo ni vema serikali ikikamilisha kuunganisha umeme na maeneo mengine yaliyobakia.
Ayeshi pamwanya.